Kenya has been rated as number 2 importer of arms, second from Morocco. Those arms, police have asked them, they have not come here. These are arms that are going to Darfur to kill men and children and women. The other day, lori ilianguka pale Kajiado. Ilikuwa imejaa mabunduki, magrenedi, mpaka wananchi wanashtuka. Because those arms Kenya imenunua haijakuja hapa. Kenya now is a conduit of arms to go and kill women and children in Sudan, in Darfur. So when I heard William Ruto juzi akisema ati Khartoum ilimalizika, sasa wewe ndio unamaliza Sudan. Because wewe ndio unalete bunduki, unalete arms in exchange of gold, inaenda kuua wamama na watoto huko Sudan. Na ndio unaona Kenya is among the countries exporting a lot of gold, na hakuna gold hapa. Imetolewa Sudan, inapitishwa hapa, inasemekana ni ya Kenya. So wewe William Ruto, when you are saying Khartoum iliisha, wewe ndio unalete bunduki, unapatia Hemedti, anaenda kuua wamama na watoto pale Sudan. Ana ukitaka kujua iko shida, huyu kijana huyu, Minister for Goonism, gave diplomatic passports to international criminals from Sudan who have been barred from visiting any part of the world. He gave them diplomatic passports to travel all over the world. Those are international criminals. Huyu Murkomen gave them passports. We want to know, Bwana Minister for Goonism, have you cancelled those diplomatic passports you gave to terrorists, to criminals, war criminals from Sudan? We want to know, you have been selling IDs to foreigners as 15,000 shillings. You are actually the cause of insecurity in this country. You are the greatest existential threat to national security. Because you and PS Belio Kipsang, you are giving IDs to foreigners at a fee. You are not only threatening national security, but regional peace and stability.
Naam, kwa sasa wengi wametilia maanani sana maneno yake Rigathi GACHAGUA, manake akikwambia kitu baada ya muda kidogo tu jambo linatokea. Kwa sasa hata ukisoma maoni ya wa followers ama ukipenda followers wake Rigathi GACHAGUA, wanamtilia maanani sana maneno yake, manake ni ya busara sana. Ni baraka kusema kwamba Kenya is the second importer of arms. Anauliza, je, hizi silaha zinaenda kufanya nini? Zinakuja kwa ajili ya nani na nini? Manake Kenya hakuna vita. Kwa takriban miaka 15 sasa, Art and Craft Kenya imekuwa miongoni mwa kampuni ambazo zinaongoza Afrika Mashariki na Kati kwa ubabe na ujuzi na maarifa ya hali ya juu katika ujenzi wa fanicha za kisasa. Teknolojia ikiingilia kati, Art and Craft Kenya imezawadiwa hivi karibuni Best Furniture Award 2026. Hivyo wakiunda fanicha kama sofas ama ukipenda viketi, meza za jikoni na sebuleni pia, shoe rack za kisasa au vitanda high quality and strong, size ikiwa ni 5x6, 4x6, 3.5x6 na za watoto pia. Kwa mawasiliano tupigie simu 0791304459 au pia WhatsApp ukitumia nambari hiyo hiyo, au unaweza tupata katika wavuti au Facebook Art and Craft Kenya.
Hii nyumba tunajenga kwani? Hizi ni kutia tu. Hizi nyumba. Ati mpaka tufuate sijui nini. Hizi mlango tunaweka hapa. Hiyo kitu iko sawa, twende.
This is we present Hope Ready Driving School, where we say that your safety is our concern. Remember that we have modern vehicles, manual and automatic, and I know that we have the qualified instructors, and I'm very sure that you will learn, not only to learn, but to be a confident driver. Our mission is to provide safe, high-quality drivers training that build confidence, responsible and road-ready drivers, with a vision that empowering every learner to drive safely for life. Remember, when you have the right information, you will be
Naam, kwa matangazo mbashara uko karibu sana kutangaza nasi katika Artboy Media. Ni kampani ambayo inafanya kwa bei nafuu kwa matangazo ya video ama ya picha pia na ukipenda pia mention, ni kwa bei nafuu sana. Unaweza tu email katika joseboy254@gmail.com ama pia unaweza piga nambari ya simu ambayo ni 07 ama ukipenda 07 91 30 44 na 59. Katika WhatsApp number ama ukipenda mawasiliano, hiyo namba iko open. Welcome to Artboy Media for any update.